Katika kijiji cha Majaoni, sherehe za kukaribisha mwaka mpya zimegeuka simanzi baada ya kijana wa miaka 14 Dennis Ringan kuripotiwa kufariki katika kifo tatanishi.
Dennis wangu mimi sitamuona tena mwanangu. Oh, atasoma tena mwanangu.
Mashuhuda wanasema tukio lilitokea majira saa 7 usiku, Dennis akiwa na wenzake wakitazama fataki. Baadaye kelele ziliposikika alikimbia kwa hofu, kisha inadaiwa alipigwa risasi na kufariki papo hapo.
Tulikuwa tungeti pamoja kwenye baraza pale dukani na marafiki zangu sita. Tulikuwa tuangalia mizinga huku twadosa baruti. Hasa alivyokuwa tupiga piga mastori, ndugu yangu akashikwa na usingizi, huyu Dennis sahi last born watu. Alivyoshikwa na usingizi akalala. Hasa kidogo kidogo tukaanza kusikia ile risasi za pigwa juu. Nyingi za pigwa juu. Hasa sisi tukashtuka tukakimbia. Kumbe ndugu yangu alikuwa amelala. Nikafika pale mbele nikasimama, nikamuita, nikamngojea. Nilivyomuita akamka kwa usingizi. Sasa ile jaribu kukimbia bado kwa usingizi. Wakampiga risasi, mimi nikakimbia bado. Ndo alivyokuwa jaribu kujizuia akaenda mpaka akaanguka. Ndo mimi nikaenda ngoja kule mbele nikaja keti naye mpaka mvua ikanyesha, nikaja muita mama, ndo mama akaja.
Afisa wa masuala ya dharura Walid Sketi kutoka Vocal Africa ametaka uchunguzi wa kina kufanyika kwa haraka na yeyote atakayepatikana na makosa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Hakuna ruhusa ya mtu yoyote katika katiba ya Kenya ambaye ana haki ya kuchukua maisha ya mtu yoyote, na police are not above the law. Polisi hawako zaidi ama juu ya sheria. Ni lazima waheshimu sheria, ni lazima waheshimu maisha ya watu. Hili jambo la kumuua huyu kijana eti kwa sababu ametoka kusherehekea mwaka mpya, mbali na kuwa ni jambo haramu, ni jambo la kinyama, ni jambo ambalo binadamu yoyote yule hafai kulifanya mwenye roho ya kiubinadamu. Mpaka sasa hii tumefika hapa, hakuna presence ya IPOA, family haijakuwa contacted na IPOA. This is going to be a litmus test kwa IPOA katika mwaka wa 2026.
Mamake Dennis, Nancy Kwekwe, anaomba uchunguzi huru na wa kina utendeke na haki ya mwanawe ipatikane.
Nilipoenda nikamkuta mwanangu amelala chini. Na mtoto wangu, nataka kujua huyu mtoto wangu nini kimesababisha. Manake mtoto wangu hakunywi pombe, havuti sigara wala mogoka. Hana uraibu wowote mtoto wangu. Kwa nini wananulia mtoto wangu bila sababu?
Kwa upande wake, mzee wa mtaa Kaindi Garama amethibitisha tukio hilo na kusema polisi waliarifiwa mara moja, huku wakazi wakimtaja mwenda zake kama mtoto mtulivu.
Nimefuatwa usiku saa 7 na babake huyu mtoto. Nilikuwa niko katika nyumba yangu. Nikaambiwa kwamba kuna mtoto amepigwa risasi, ameuawa. Ikabidi nikatoka kwa nyumba yangu nikashikana na babake ule mtoto ambaye ni marehemu, tukashuhudia kweli mtoto ameuawa kwa risasi. Na time hiyo nikajaribu kutafuta usaidizi na wamekuja polisi kutoka Bamburi wakamwona mtoto na wakapiga picha zao, wakamaliza, wakambeba mtoto wakampeleka mochari, na wakatamka ya kwamba watafuatilia zaidi wajue amepigwa risasi kwa hali gani. So mimi kama mzee wa mtaa nimeshuhudia ni kweli mtoto ameuawa usiku saa 7.
Mwili wa mwenda zake Dennis umehifadhiwa katika makafani hospitali kuu ya Pwani Makadara, huku uchunguzi wa upasuaji ukitarajiwa kufanyika kesho. Ni mwaka mpya wa majonzi, mwaka mpya wa huzuni zaidi, hasa kwa wakazi wa eneo hili la Majaoni, baada ya kijana wao mdogo mwenye umri wa miaka 14, kijana Dennis, kuweza kudaiwa kupigwa risasi na maafisa wa usalama na hatimaye kupoteza maisha yake katika eneo hili. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka eneo hili la Majaoni, kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.